Alright, ebana, mchekeshaji maarufu na mtengeneza maudhui, Said Said kupitia ukurasa wake wa Instagram, Oktoba 22 alichapisha taarifa fulani hivi ambaye kwa upande mmoja wengine wamemponda, lakini kwa upande mwingine wengine wamefurahi na kutake lesson. Sasa alichokiandika Said Said kupitia ukurasa wake wa Instagram, aliandika kuwa leo nimeenda kwa tajiri mmoja hivi kuongea naye dili fulani, nimemkuta na demu mmoja wa msanii wetu mkubwa sana anapigwa makisi, alafu msanii anakazana kumposti. Da, sijui wanawake wanatakaga nini. Sasa kupitia posti hiyo, japo story hakumalizia hapo, lakini watu wengi wamecomment na kumponda Said Said kwa ambacho amekiandika, wengine wakiulizia kwamba baada ya kutoa taarifa hii dili lake liko salama, na vitu kama hivyo. Sasa ukiangalia comments nyingi au ukiangalia mawazo ya watu wengi, wamemtag sana au wamemsema Vidola ambaye ni mpenzi wa kiredio. Wengine wamemtaja Paula, lakini amesema tu ni demu wa msanii maarufu japo hajamtaja jina lake. Sasa kwenye posti ambayo inafata akaandika kuwa wakati tajiri ananitambulisha kwa yule dem, at this guy ni comedian anafanya vizuri. Yule demu akajibu eto, wow, show zenu mnafanyia wapi? Utasema hajawahi niona wakati kila siku namkuta na msanii. Akamalizia hapo Said Said. Sasa ukiangalia upande wa comment, Mose Iyobo na yeye pia japo ni kesi nyingine, lakini ameandika ndio maana nikaamua kuishi na manyonyo wangu peke yangu. So it's like yeye ameamua kuchagua mwanamke mwenye character fulani hivi za kumfanya awe wa kwake peke yake. Hiyo ni another case. Lakini wengi wamemponda Said Said kwa kumwambia kwamba umeshindwa kukaa na hiyo siri, vipi kuhusu dili? Sasa kuhusu dili lake Said Said akasema ametoa taarifa hii kwa sababu tayari alishapata mkataba wake. Kwa hiyo mkataba wake unamlinda, ndio maana kaamua kutoa hicho alichokisema. So wewe kama shabiki, mastaa mbalimbali hapa TZ wa kike, unadhani atakuwa labda ni nani, mwanamke gani, na vitu kama hivyo. So you just drop your comment, bila kusahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment. Mimi naitwa Best Benny. You already know, stay tuned baby. So wewe kama shabiki wa Said Said unadhani ambacho amekifanya yupo sahihi au wewe umetafsiri vipi kitu kama hichi ambacho amekifanya? Let me know kupitia comments. That is how it is.